Nafikiri kwa saizi utaishi hapa. Sawa.
Sawa kakaangu, mimi nitaishi hapa. Sawa kakaangu, nashukuru. Mungu akubariki kakaangu. Nashukuru sana.
Unayonaje mazingira haya?
Mazingira ni mazuri.
Ni mazuri.
Eh.
Nimeona tu nikupangishia hapa. Tofauti na kule ulikokuwa, mazingira yale kidogo ilikuwa unahatarisha kabisa.
Sawa.
Jihatarishia maisha kabisa.
Nashukuru.
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja, nilikuwa nimekuleta tu kupaona, sawa? Bahati nzuri umepita ndani umeviona vyumba. Naomba kesho hapa tuende ukarudi tu ukalale ulikolala kule, ila kesho kama umekuja kufanya usafi, muda ambao utakuja utaangalia, ila utanishtua sasa.
Sawa.
Kuna vijana ambao nitawaagiza wakuletea kitu na baadhi ya vitu vya kuuza. Tulia hapa, kama kuna shida yoyote, mimi nafikiri ukiwa hapa hata mimi mwenyewe itakuwa ni rahisi kuchoropoka kule kuja kukuona, tofauti na kule ulikoenda kulikuwa mbali, afu licha hivyo mazingira yale mazingira yalikuwa yanahatarisha sana usalama wako.
Sawa kakaangu.
Sawa.
Sawa.
Twende basi nikupe hata lift kwanza, alafu utananii.
Hello? Kwani mimi niliamua si msaada wake? Hivi dada, mbona unanitupia maneno ya uchafu hivyo? Nimekukosea nini? Kama na wewe ungenibebea ujauzito, sidhani kama angenifanyia hivi. Anafanya hivi kwa ajili ya kiumbe chake, sio kwamba anataka kunifanyia mimi, anafanya kwa ajili ya kiumbe chake.
Mdogo wangu
Ndio.
Miriam ametoka kidogo, amefanyiwa scholarship nje. Kuna tawi ambalo limefunguliwa kule. Sasa ndo ametolewa pale kazini, ameenda kusimamia kule. Nilikuwa nina wazo, nitamani sana ile nafasi aliyokuwa nayo ungeshika pale. Sasa ina maana bado hatujapata mtu wa kukava ile.
Sawa.
Au wewe unaonaje kama niongee na mkurugenzi kama itawezekana basi unge fix kwenye nafasi yake.
Yaani kama kesho kesho kutwa atanitafuta tena kwa ajili ya kwenda kufanya interview kwa kazi hiyo hiyo.
Ah, kumbe ulikuwa umeunganisha sehemu nyingine.
Ndio. Kwa hiyo kama itatokea kwamba kule mambo yameenda ndivyo sivyo, basi nitakuja.
Ndio maana hata mimi mwenyewe nikasema siwezi tukaa tunaongea tu kwenye simu. Nikasema kuongea kwenye simu ni tofauti na kuonana. Nikasema nipite kabisa
Kufanya
basi haina shida, ila sasa inabidi unipe ripoti mapema kwa sababu unaweza nikaacha sasa pengo pale nikamwahidi mwisho wa siku tukafanikisha siku. Kwa hiyo ukakuta kuna kitu pia tunatengeneza ambacho sicho.
Sawa, kwa hiyo usijali, yaani hapa ni kesho au kesho kutwa nitakupa majibu sahihi kabisa kuhusu kwamba kule nimefikia wapi, alafu then.
Aha, sawa. Sikia kuna mtu anabisha hodi pale.
Aha, basi ngoja mwenyewe nitamfungulia alafu
Haya, sawa, haina shida, sawa. Sawa.
Ndio.
Tulikuwa na shida na bwana Pablo, tumeelekezwa yuko hapa.
Ndio yupo hapa.
Yuko hapa. Unaweza kutuonyesha?
Kwani kuna shida gani?
Haupaswi kujua. Tunaomba tuonyeshe bwana Pablo. Vitu mengine utayajua mbele. Tukifika kituoni.
Sawa, yupo hapa. Yupo kule.
Tupeleke.
Yupo ndani. Sawa.
Oh, wasiwazi, mimi niko hapa.
Naongea na jeshi la polisi kutoka kituo cha kati.
Yeah.
Wewe ndo bwana Pablo?
Ndio mimi.
Kuna shida imejitokeza, unajua?
Hapana, sifahamu lolote.
Una wake wangapi?
Nina wake wawili.
Mke wako mkubwa
Mke wangu ni mmoja, ila huyu mwingine nimemuoa juzi juzi hapa, bi mdogo. Kwa wako wawili.
Tuna shida na mke wako.
Mke mkubwa. Kuna tatizo gani? Maana mimi ndo mume. Sasa mkiwa mna shida na mke wangu mkubwa afu sifahamu lolote.
Hem, kidogo sitaki kubishana, tumekwambia tuna shida na mke wako mkubwa.
Sijui. Hivi nimetoka kazini nikawa nimepitia kwa mdogo wangu huyu, nilikuwa na mazungumzo naye. Kwa hiyo sifahamu lolote mpaka saizi.
Sasa usitujibu kwa hai hivyo kwamba unatupanikisha. Mke wako mkubwa amemfuata yule mke wako mdogo, kaenda kumvamia, kampiga, mimba imetoka hivi sasa hizi ninavyoongea na wewe. Hivyo umempeleka hospitalini pale, yupo kwa ajili ya kwenda matibabu. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe mke wako mkubwa, kwa sababu wewe ndio bwana wake na umetuambia mwenyewe kwamba wewe ndio mali yake. Kwa hiyo kama wewe ndio mali yako, sisi tunaomba tuonyeshe mke wako. Kama wewe tutaenda polisi, utatusaidia kwa ajili ya kupeleka.
Jamani, kuna shida gani? Vipi basi tukae ndani tuongee?
Hapana.
Hapana. Eh?
Hapana. Sisi huyu yeye ndo ametuambia yule mke wake mkubwa kampiga mke wake kamsababishia ujauzito umetoka. Hivi tunavyoongea sasa hizi amelala mtoto wa watu tuelewe kama atamka au hatamka. Kwa hiyo tunavyomwambia tujibu haya, tutaenda kusaidia upelelezi.
Afande, afande. Anakuja kutolea maelezo kituoni bwana.
Baba, mambo mengine yote utayakuta kituoni.
Kwa hiyo mimba imeharibika kabisa.
Mimba imetoka hivi vyote ninavyokuambia yupo kituoni.
Ah!
Kwa hiyo tuende kituoni. Mambo mengine yote utajua.
Bwana, niachie bwana.
Wewe usibishane, usibishane.
Wewe vipi mbona
Hatuko kwa ajili ya kubishana. Twende utajua huko mbele.
sasa mbona
Twende. Vitu vingine hamtakiwi mimi kutumia vurugu, vitu vingine vinaenda kistaarabu.
Sasa wewe unakuja tunaanza kubishana.
Watu wengine hatujaja kubishana bwana, twende. Kwa vitu vingine taratibu tunawasababishia watoto watu matatizo bwana. Wenyewe mnasababishia watoto watu matatizo.
Ndio kufanya haya. Kweli mke wangu. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. My Jesus Christ, today I decided to do this because of my passion from my heart. It is not vision or dreams. I trust in you, my life. Look at me and my son. This time, ulikuwa umenizawadia mtoto wa kiume, umenipatia bure, lakini pia mikono yangu haijapata hata nafasi ya kumshika mkononi. Umemchukua tena, ingawa si kwa mapenzi yako, bali ni kwa mapenzi ya wanadamu. This time, I depend you my life, my son. Wherever you are, my love will be with you. Rest in peace, my Jesus Christ. Look at me and my family. Look at me and my wife. Tazama, nimepita katika kipindi kigumu, nimepita katika kipindi cha hardship, but this time niko na wewe tu. Mpe tumaini na faraja hata huyu binti ambaye amepoteza mtoto. Mjalie mafanikio, tumaini, faraja, mjalie mapendo. I don't know what you say like that, but I believe you understand me.
Stay with me, my Jesus Christ, because I depend on my life. Don't leave me alone. Only you are even light, King of the King, King of the peace. I depend on my life. Ninaomba kiumbe hiki ambacho kimepoteza maisha yake, ukistareheshe, ukipe tumaini na pumziko la milele. Only you are even light. I depend on my life. Amen. Halo.
Halo? Pablo.
Habari za asubuhi. Ah. Bwana, nashukuru Mungu kumekucha, mimi naendelea vizuri kabisa. Nimeshaamka tayari. Hivi ndo nataka nitoke nielekee kazini huko.
Nilikuwa tunajaribu tu kupiga kutokana na tukio lile la jana la wewe kukamatwa. Just na try kama ulikuwa umeshatoka au vipi.
Sawa sawa. Ah, bwana, ni changamoto. Inabidi tumwachie Mungu tu. Nilirudi jana ile ile. Sema jamaa naona tukaanza kuzinguana naye maana ameshanielekeza nikaa nimemuelewa. Tena anaanza kusukumana, si kuvutana vutana. Unajua mambo kama yale wanaruhusiwa sana, nasikia kwa mtu ambaye anakuwa mbishi. Lakini kwa mtu ambaye ni mwelewa tu ndio hivyo bwana. Kuna wakati nao wengine wastaarabu, wengine sheria yao sijui wanaifanyaje.
Kwa hiyo majamaa kushikilia ndani ya muda gani? Ndio umerudi hivi asubuhi?
Jana ile ile nilirudi.
Aha.
Sawa sawa. Ah, bwana, ni changamoto. Shemeji yako amerudi usiku kabisa hapa mida ya saa 3. Yaani amefika tu nikupalanguana naye hivi asubuhi tu nikasema bwana, hem chukua kilicho chako. Kuna message ilikuwa imeingia mara moja. Nimeona arudi tu kwao bwana. Hapana, kwa saizi bwana nitulize tu kwanza kichwa maana tayari ameshanichanganya. Unajua mimi nilikuwa nategemea afu tumehangaika sana juu ya swala la mtoto, yeye mwenyewe anafahamu. Kweli ndio kwenda kumfanyia mtu fujo mpaka mimba inatoka, maana yake nini? Amekosea sana ndugu yangu, amekosea.
Okay. Vipi na yule mke wako mdogo ambaye amepigwa? Anaendeleaje? Au ulipitia kwenda kumuona? Anaendelea vizuri? Ah, basi sawa. Kwa hiyo utaenda kwanza kuripoti kazini.
Then ukirudi tutaenda kumuona. Ah, basi sawa. Okay. Basi kipindi ambacho unaenda kumuona utanipigia simu na mimi niweze kupitia hapa ili twende wote tuende tukamuone.
Ah, poa basi tutawasiliana tu. Ah, sawa.